Tetesi za chini ya kapeti kwamba rafiki yako kipenzi Isaya Swaiba aliondoka na wimbo wako wa Ushinde Moyo Wako, ni kweli?
Yani unajua Isaya Swaiba alikuwa mtu wangu wa karibu na tulifanya kazi pamoja. Na yeye leo ameshatangulia mbele za haki. Sioni kama vizuri sana kuzungumzia hilo swala, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio anajua siri hiyo. Ni kweli kwamba Isaya aliniomba, aliniambia bwana, naomba hii nyimbo nikaitoe kule Msondo kwa sababu nimeingia Msondo na mimi nipate panchi. Kwa hiyo mimi nilimkubalia.
Mlikuwa tayari mshaifanya mazoezi kama bendi au
Tulikuwa tushaanza kufanya mazoezi, lakini yeye akuchukua wiki moja akaondoka bendi, hatimaye akaja kuniomba. Na hiyo mimi ni mtunzi. Umeelewa? Mimi ni mtunzi tena sio wa kubabaisha. Kwa hiyo Isaya Swaiba aliniomba hiyo nyimbo, nikampa. Na kule Mwenge tulikuwa wale ambao wapo hai mpaka leo watakumbuka hiyo nyimbo tulikuwa tunaita Lugendo.
hiyo ya Ushinde Moyo Wako?
Tulikuwa tunaita Lugendo. Sio tu Swaiba, Isaya Swaiba peke yake. Kwa kuwa mimi ni mtunzi sana na nimetunga nyimbo nyingi. Ni hata kuna rafiki yangu anaitwa Osman Momba, nilifanya naye kazi Vijana Jazz hapo. Alafu tukawa tuna kundi letu linaitwa Wana Kijiji Bendi. Tukatunga tunga nyimbo zetu nyingi. Hatimaye nikatengeneza nyimbo ambayo baadaye alipoingia Msondo akaniomba hiyo nyimbo aitoe Msondo, sababu kulikuwa kumeondoka Mwanyilo na Bichuka pale. Alafu ilisemekana kama wanasema hakuna mtunzi zaidi ya Moshi. Hilo jambo Momba lilimuuma sana. Ikabidi aniombe nyimbo yetu mpya ya Wanakijiji ambayo nilitunga mimi. Akanambia ngoja Shomari nyimbo nitoe. Ndio hiyo Penzi Kizungumkuti. Penzi Kizungumkuti ni nyimbo ambayo imetoka kichwani kwangu na nimeitunga kabisa mimi, na hata wanamuziki wa Wanakijiji Bendi wanakumbuka kwa sababu tulishafanyia mpaka mazoezi.
Bwana mpenzi mtazamaji, kama umeisahau nyimbo ya Penzi Kizungumkuti, nikukumbusha tu ni ile ambayo chorus yake inaimbwa wala tusishangae kuona mtaani kwetu kuna sherehe, wawili wapenda nao wanafungwa ndoa.